Jambo moja kwamba sasa hivi kodi kwenye baadhi ya maeneo ambayo tulizoea kodi ikipandishwa, kodi hiyo haipo. Lakini tumeona kwamba sasa hivi malighafi kutoka nje inatozwa kodi, lakini ya kwetu haitozwi kodi. Maana yake ni nini? Ni mkakati wa kuhakikisha malighafi inayozalishwa Tanzania ndio iwe inatumika na viwanda vilivyoko ndani ya Tanzania. Na tunaenda kuhamasisha sasa kujengwa viwanda ndani ya nchi yetu. Maana yake ukihamasisha kujengwa viwanda ndani ya nchi yetu, sasa malighafi zetu zitatumika na sasa kinachozalishwa na Mtanzania kitaanza kutumika, na hasa sasa Mtanzania ataanza kuhisi sasa maana ya uchumi kupanda. Na utaona tu tulikuwa wanasema kwa mfano mkoa wa Dodoma alikuwa anasema mchuzi kutoka Dodoma ni ghali kuliko mchuzi unaoagizwa nje. Lakini baada ya kuongeza kodi kwenye mchuzi unaotoka nje bila kuongeza kodi kwenye mchuzi wa Dodoma, maana yake sasa watu wa Dodoma wataenda kulima mizabibu na mchuzi wao utanunuliwa ndani ya Dodoma na ule wa nchi hautanunuliwa. Kwa maana hiyo itahamasisha wakulima wa Dodoma kuzalisha zaidi na pesa zitarudi ndani ya wananchi wa Dodoma. Lakini nizungumzie, tunaposema uchumi wa taifa unapanda, maana yake nchi inaanza kupata pesa. Maana yake itawekeza kwenye miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge. Ukiwekeza kwenye miradi mikubwa ya umeme, miradi mikubwa ya umeme itafanya tuwe na nishati nzuri. Maana yake viwanda vitanyanyuka. Viwanda vikinyanyuka, maana yake kwa sababu tumeondoa kodi kwenye malighafi za watu wa Tanzania tukaongeza kwa zinazotoka nje, watu wa Tanzania wataanza kuuza malighafi. Kwa maana kwa kutumia tu Stiegler's Gorge itasisimua viwanda, lakini itafanya wakulima wetu waanze kupata sehemu ya kuuza malighafi yao. Na sasa tunapozungumzia uchumi wa taifa umekuwa, tutaanza kuona sasa uchumi ukimsaidia mtu mmoja mmoja kama ambavyo imekuwa kelele kubwa ya wabunge wengi wanaopiga. Lakini niwaonye tu wale wanaofikiri, kuna mmoja jana alikuwa anachangia anasema badala ya kujenga Stiegler's Gorge, badala ya kufanya nini, twende tukanunue ultrasound. Nataka nimfundishe kidogo. Ukishajenga Stiegler's Gorge, maana yake sasa hivi Tanzania hatuwezi kuwa na viwanda kwa sababu hatuna umeme wa kutosha. Lakini ukitengeneza Stiegler's Gorge tutapata viwanda. Tukipata viwanda, viwanda hivyo vitanunua malighafi ya Tanzania. Watanzania wataweza kulipa kodi, lakini viwanda vitalipa kodi. Alafu hii pesa tutakayopata kwenye hivyo viwanda ndio tutakayotumia kununua ultrasound, kununua dawa na kufanya nini. Lakini ukipeleka moja kwa moja hela kununua madawa huku viwanda havipo, utaendelea kuwa maskini unayetegemea watu wengine kukusaidia. Asante.